Leo ni siku ya Mzee Mkapa. Mzee Mkapa ni shujaa wangu na mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Kwa sababu hiyo, nitaomba sana yale nitakayoyazungumza leo yasitafasiriwe vibaya ama kupotoshwa. Kila mmoja ana historia yake na Mzee Mkapa, na mimi nimeona nidonyoe kidogo tu yale yanayonihusu na Mzee Mkapa. Wakati wa kampeni ya uchaguzi mwaka 1995, wakati mimi nikigombea ubunge kwa mara ya kwanza katika jimbo la Biharamulo Mashariki, hivi sasa linaitwa jimbo la Chato, Mzee Mkapa wakati huo yeye akiwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais alifika Chato. Nakumbuka siku hiyo mbele ya umati mkubwa wa watu, Mzee Mkapa alinishika mkono wangu juu na kuambia wananchi pale Chato, nileteeni kijana huyo. Najua baadhi yenu mtakumbuka picha niliyopiga siku hiyo. Wakati huo nilikuwa na nywele nyeusi, kipara hakikuwepo, kichwa changu bado kilikuwa safi. Lakini huo mwaka 95 mzee huyu ndiye aliniinua. Sikujua kwa nini aliniinua. Binafsi naamini kauli ya Mzee Mkapa, nileteeni kijana huyu, ilitosha kunifanya nichaguliwe kuwa mbunge. Lakini Mzee Mkapa hakuishia hapo. Baada ya kuchaguliwa kwangu kuwa mbunge, Mzee Mkapa alinichagua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi chini ya Mama Anna Abdalla, ambaye nashukuru kwa kunifundisha kazi. Mpaka sasa bado najiuliza ni kipi hasa kilimsukuma Mzee Mkapa kunichagua kuwa naibu waziri wa wizara ngumu ya ujenzi. Hata hivyo, naendelea kumshukuru kwa imani yake kwangu. Nakushukuru sana Mzee Mkapa. Nikiwa naibu waziri wa ujenzi, Mzee Mkapa alinisaidia sana kunijengea kujiamini na ujasiri. Kama mnavyofahamu, kwenye wizara wakati mwingine makatibu wakuu, na samahani sana kwa makatibu wakuu, wamekuwa hawawaheshimu manaibu waziri. Hii siri naitoa hapa leo. Lakini mimi wakati nikiwa naibu waziri, Mzee Mkapa alinijengea ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nikimpa maelekezo katibu mkuu, akikataa kutekeleza, Mzee Mkapa alikuwa anatoa maelekezo ya kutekelezwa kwa maagizo yangu. Hii ilinifanya nifahamu kuwa kwa Mzee Mkapa wateule wake wote wapo sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, cha msingi ufanye kazi. Kingine nilichojifunza kwa mzee huyu, Mzee Mkapa, ni kwamba akikueleza jambo au ukimshauri jambo akalikubali, likiharibika hakuachi peke yako, atasimama na wewe na kukutetea. Hilo nilishuhudia wakati wa ujenzi wa barabara ya kutoka Ubungo hadi Kimara. Tulipelekwa mahakamani tena na wataalamu wazuri wa mahakama wakina Profesa Mgongo Fimbo kwa kuvunja nyumba ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Mzee Mkapa, licha ya baadhi ya watu kumshauri kutengua uamuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, alisimama na Wizara ya Ujenzi, hakutuacha au kutetereka hadi barabara hiyo ilipojengwa. Na katika kuthibitisha swala hilo, nakumbuka pia wakati nikiwa waziri wa ujenzi nilipowasilisha waraka kwenye baraza la mawaziri wa kupendekeza ushauri kuhusu serikali kutenga shilingi bilioni 1.85 kila mwezi za kujenga barabara. Ukweli mawaziri wengi walipinga. Lakini licha ya mawaziri wengi kupinga, Mzee Mkapa alisimamia na akaelekeza utekelezaji wa waraka huo mara moja, akiniambia, waziri, endelea, Na akamweleza waziri wa fedha Mzee Mlamba aanze kutenga kiasi hicho kila mwezi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara kwa nguvu zetu wenyewe.